Karibu Mshani Wellness. Make sure una subscribe kwenye channel yetu na platform zote ambazo unaitazama video hii. Somo la leo tutazungumzia mambo 10 yanayokusababishia kupoteza kumbukumbu. Kama wewe una changamoto ya kupoteza kumbukumbu ama kusahau mara kwa mara, unakuwa umeweka kitu fulani lakini unashindwa kukikumbuka, alafu ni hali inajitokeza mara kwa mara, basi hii video itakwambia vitu ama itakuelekeza na kukufunulia vitu 10 ambavyo vinasababisha hii changamoto kujitokeza. Jambo la kwanza ni ugonjwa unaitwa Alzheimer disease. Huu ugonjwa mara nyingi unajitokeza kadri umri unapozidi kuwa mkubwa. Kunakuwa kuna vitu vinatengenezwa katika ubongo, kwa hivyo vinasababisha ile nerve system ama mfumo wa fahamu katika ubongo kupata changamoto. Mara nyingi kama shida inasababishwa na ugonjwa huwa unaambatana na vitu vifuatavyo kama hivyo kuchanganyikiwa, lakini pia mtu anakuwa anashindwa kuongea, yani kuongea inakuwa ni changamoto sana, lakini mabadiliko pia ya tabia, na hii inawapata sana watu wazima au wazee. Sababu ya pili ni kupungua kwa damu maeneo ya ubongo. Ubongo unahitaji damu masaa 24. Sasa inaweza ikatokea umepata stroke ama kiharusi maeneo ya ubongo, ambayo inaweza ikawa ni stroke ndogo ndogo zinakuwa ni nyingi kiasi kwamba zinapelekea ile permanent damage ama uharibifu wa muda mrefu, ama inaweza ikawa ni single stroke ambayo itasababisha impact ya moja kwa moja. Stroke ama kiharusi ni ile hali ambapo mishipa ya damu katika ubongo inaziba kwa namna yoyote ile, inashindwa kupitisha damu kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Ule upande ambao unakosa damu ndo tunasema upande ambao umepitia stroke, na ule upande ambao umepata hiyo stroke, maana yake zile seli zinakufa, kwa hiyo zinashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo kwenye ubongo stroke inatokea kwenye ubongo kama ni kiharusi. Hii hali ikitokea maeneo mengine, mfano kwenye miguu na kuendelea, tunaita thrombosis, lakini kwenye moyo tunaita ischemic heart attack, kwa hiyo au myocardial infarction. Kwa hivyo matatizo ya damu kutokufika kwenye ubongo ni sababu ya pili, na hii inaweza ikatokana na upungufu wa damu labda, lakini pia kama matatizo ya mzunguko wa damu kwa maana ya high blood pressure. Sababu nyingine ni mrundikano wa protini, ambapo sasa protini inajulikana kama Lewy bodies ama Lewy bodies, zinarundikana zaidi kwenye ile ubongo, kwa hivyo inakusababishia changamoto nyingi. Na kama inasababishwa na hii, unakuta hii shida ya kumbukumbu kupotea inaambatana kama hivi na kupata hallucination, mauzauza, yani unakuwa unaona vitu havieleweki, lakini pia uwezo tu wa utambuzi wa ujumla wa mwili wako unakuwa ni changamoto. Lakini pia unaweza ukapata tatizo linalofanana na Parkinsonism, Parkinson disease, ugonjwa fulani unakuwa unatetemeka au mwili wako unashindwa kumaintain au kubalance ile movement. Shida nyingine ni ajali katika upande wa mbele wa ubongo. Ubongo umegawanyika, una pande zake tunaita lobes, tuna hizo si frontal, tuna hizo temporal. Sasa kuna yale maeneo ya mbele ya sasa na pembeni ya ubongo yakipata changamoto au mtikisiko mkubwa, anaweza akasababisha hitilafu katika mfumo wa fahamu wa ubongo na ukapata hizi changamoto za kumbukumbu. Lakini pia unaweza ukapata hii changamoto kama kuna zile trauma za mara kwa mara za kichwa, ajali za kichwani kwa ujumla, ambazo zinasababishwa labda kwenye michezo, ulikuwa unacheza ukaanguka labda, ama ulikuwa sehemu ukaangukia kichwa. Vyovyote vile, cha msingi iwe ni ile ajali au mitikisiko mikubwa kama vile concussion inatokea kichwani, inaweza kusababisha hizi changamoto. Lakini pia kuna tatizo la kuzaliwa tunaliita Huntington disease. Huntington disease ni tatizo la kuzaliwa, ni genetic disorder ambayo ni mutation, ambapo mtu anapokuwa na hili tatizo maana yake nerve cells zake ama seli zinazounda mfumo wa fahamu zinakuwa zinaharibika, zinapoteza ile uwezo, kwa maana zinakuwa damaged, zinaharibiwa. Kwa hiyo automatic tu unakuwa unapata hizi changamoto za mfumo wa fahamu ikiwemo kumbukumbu. Sababu nyingine ni ulevi uliopitiliza ama ulevi tu wa kawaida, kwa sababu unapokunywa pombe ina tabia ya kupunguza upatikanaji wa vitamini B1 katika mwili wako. B1 inahusika na kumaintain pia ufanyaji kazi wa mfumo wa fahamu ikiwemo brain cells ama seli zinazounda ubongo. Kwa hiyo pombe sio kitu kizuri, na kwa watu ambao ni walevi wa muda mrefu, moja kati ya changamoto huwa inawasumbua ni kupoteza kumbukumbu. Sababu nyingine ni upungufu wa vitamini muhimu kama vitamini B12, vitamini B9 ama folic acid na B1 ama thiamine. Hizi vitamini zote ni muhimu sana katika kuhakikisha mfumo wa fahamu unafanya kazi kwa ufanisi. Kama ukikosa hii vitamini, basi unaweza ukapata hii changamoto ya kupoteza kumbukumbu na matatizo mengineyo ya akili. Na sababu nyingine ambayo tutaizungumzia hapa na ya mwisho katika hii video ni maambukizi mbalimbali ya magonjwa au magonjwa ya muda mrefu. Kama mtu unakuwa unasumbuliwa na yale magonjwa sugu yamekuathiri kwa muda mrefu sana sana sana, mfano matatizo kama kaswende inaweza ikakusababisha hiyo shida, kisukari pia inaweza kukusababisha hiyo shida. Lakini kuna matatizo yale ya autoimmune ambapo seli zako za mwili za ulinzi zinakuwa zinashambulia baadhi ya maeneo ya mwili wako. Mfano ugonjwa maarufu ni lupus, lakini pia tuna magonjwa kama HIV na maambukizi mengine katika ubongo ama mfumo wa fahamu kwa ujumla. Kwa hivyo haya ndiyo mambo ambayo yanaweza yakakusababishia changamoto ya kupoteza kumbukumbu na matatizo mengineyo ya akili. Kama unapata changamoto hizi za kupoteza kumbukumbu mara kwa mara, unakuta unapata ile confusion, unachanganyikiwa mara kwa mara, unaona mauzauza, basi ni vizuri ukaenda kucheki vipimo, kwa sababu baadhi ya magonjwa tulio au matatizo tuliyosema hapa yanaweza yakaonekana vizuri sana kwenye kipimo. Cha msingi ni kuwahi hospitalini kufanya check up ya kina na kugundua wewe shida yako imesababishwa na nini, kwa sababu shida nyingi sana katika hizi tulizozi analyze hapa au tulizoziorodhesha zinaweza zikatibika kirahisi kabisa bila changamoto. Hope utakuwa umeenjoy so mpaka wakati mwingine. Bye bye.